Oh, what's your soul saying? Oh, is your world changing? Oh, what's your soul saying?
Haya, mtendaji, kinywaji gani?
Nitashukuru kama nitapewa kikombe kimoja hata cha chai.
Haya.
Maana huwezi kuamini nyumbani nimetoka sijala chochote.
Haya, sawa.
Mtendaji bwana, karibu bwana.
Vipi mwenyekiti, mbona unacheka?
Karibu.
Asante, nashukuru sana.
Karibu sana mtendaji.
Asante mwenyekiti. Asante sana. Vipi mwenyekiti, mbona unacheka? Kuna nini?
Unajua Arthur amemkuta yule kijana huyu nje hapo.
Sawa sawa.
Kwa nje hapo akawa hajitambui, yani hali kwa mbaya sana. Kwa hiyo kamkuta hivyo yani.
Si kama nimemkuta, mimi nilikuwa najiandaa na safari zangu. Jirani ndo alikuwepo hapo na watu wamekuwa wamemzunguka.
Mbona kama mnanichanganya? Kwa hiyo huku ndani amefikaje?
Tulisaidiana kumchukua mpaka kumweka hapo.
Umesaidiana na mwenyekiti?
Mama, mimi sikumsaidia. Mimi mwenyewe nimekuja nimemkuta huyu huko ndani hapo. Mimi sijahusika kabisa katika hilo.
Sikusaidiana na mwenyekiti, ni yule binti yangu mdogo na mwalimu.
Sasa si mmeniambia ndo yeye ndo aliyemkuta kule nje?
Yeah. Ni jirani alimkuta nje.
Kwa hiyo jirani amekimbia, sio?
Hakukimbia. Siwezi kusema hivyo kama amekimbia. Siwezi sema hivyo kama amekimbia.
Arthur, huwezi semaje? Mbona kama unanichanganya?
Yeye aliondoka na familia yake. Kwa hiyo wakaelekea kazini na wanaye wakaenda shule.
Mwenyekiti, huyu hapa ni kijana wako?
Yuko wapi? Huyo? Huyu kijana amekuja amesema na shida na kuna vitu vya jirani. Sio kijana wangu mimi.
Mtendaji, mimi nilikuwa na ombi moja
Sawa.
ili tuweze kupata mwanga kwenye hili jambo. Kama unaweza kutusaidia, kama linawezekana hili jambo likapatikana msaada, ingekuwa vizuri sana kuliko hayo maswali ambayo unatuuliza uliza. Tungewaachia polisi wenyewe wakija watatuuliza hivyo, sisi tungeanza na huduma nyingine.
Arthur, sikiliza, mimi ni mtendaji, sawa eh? Natakiwa kujua kila kitu kabla sijapeleka ripoti sehemu husika. Sawa?
Mtendaji, samahani. Hebu njoo tuongee kwanza. Njoo tuongee kwanza.
Sawa. Mwenyekiti, niambie.
Nisikize mtendaji.
Sawa.
Yule kijana yule mpelelezi kuwa naye makini nakwambia.
Mwenyekiti, kwa nini unaniambia hivyo?
Sasa yule aliyekuja pale tulipomuuliza mara ya kwanza kasema yeye kaja na shida na binti wa jirani pale. Nilivyomuuliza anasema oh, mimi hapa nimekuja si surprise, si private. Haya, ufikiria mtu akatoka mjini mpaka huko kafuata private. Kweli? Kafuata private. Hiyo nakwambia mimi kwa akili yangu na kuchunguza. Yule kaja kutuchunguza sisi jinsi gani tunafanya kazi hapa kijijini.
Ngoja mwenyekiti, nikuulize kitu. Mmepata nafasi kumuuliza kuwa ametokea wapi na anafanya kazi gani?
Ila akasema anatokea mjini kwa kauli yake. Sasa wewe fikiria mtu katoka mjini mpaka huku shamba kufuata private, kweli private.
Mwenyekiti,
Ndio nakwambia, lakini kwa naye makini.
Sasa nimekuelewa.
Unielewe utekeleze shauri yako.
Ndio, ndio. Nimekuelewa.
Utaka atakuja kututumbua huyo.
We kijana, umetokea wapi?
Nimetokea mjini. Kwani vipi, kuna tatizo?
Mtendaji, unamuona huyu kijana?
Ndiyo, namuona.
Huyu anahitaji msaada.
Sawa.
Haongei huyu. Sisi wa kumsaidia. Mimi nimemtoa nje. Msaada wangu ni huu. Nimeacha kazi zangu. Nina ahadi na watu. Natakiwa kuonana na watu, nionane nao. Simu zinapigwa wenyewe mashahidi. Sasa kuna mambo mawili. Kama tutashindwa kuchukua gari ya polisi tukambeba, basi huyu atalala kwako leo. Dakika 5 tu. Mwenyekiti, dakika 5 mimi mwenyekiti naziomba.
Jirani, jirani. Mgonjwa anaendeleaje? Jamani. Huyu mgonjwa bado hajaamka?
Hivi anaitwa nani?
Huyu aseme, mtu tena tumeongea muda mwingi aseme huyu aongei. Umeingia tu kalala hapa.
Aise. Ili janga hili.
Kijana. Wewe umesema kuna sheria Tina?
Samahani bwana mdogo. Wewe ni nani na ulikuwa na shida gani na Tina?
Mimi naitwa Nesto. Nina shida binafsi na Tina. Mimi na Tina tunajuana.
Mimi ni babake. Kama baba yake unaweza ukaniambia chochote kuhusu Tina, kama kuna tatizo ama la?
Wewe ni babake?
Ndio. Mbona unashangaa?
Mbona Tina inaniambia babake ni mzee na ni mgonjwa sana, anaumwa miguu. Na yeye ndo amekabidhiwa familia na anawasomesha wadogo zake.
Yaani kweli vijana wa siku hizi hamna adabu. Yaani umetoka huko, umekuja mpaka kwao, umemsubiria. Kwani ndo maisha yamefika huko? Mimi mtoto kanishinda bado mapema.
Bwana mdogo, unanifoniona mimi ni mzee hapa? Unaniona mimi mzee? Au unanionaje?
Kwani vipi? Umepona lini?
Jamani, mimi siumwi bwana mdogo. Kupona na kuumwa vipi eti jamani? Mbona sielewi?
Labda mimi nimeona kwamba ameona wewe ni mzee na ni mtu mzima kweli, lakini haujafikia hali ya kutokuona na kuwa kilema kama anavyozungumza.
Mimi umri, hata umri wangu pia sio wa hivyo. Miaka 35.
Umefikisha 40 mwaka huu.
Basi Tina alinidanganya.
Nilikudanganya nini?
Wewe mara yako ya mwisho kuwasiliana na Tina au kuonana naye ilikuwa lini?
Ndio nilikuwa nataka kuuliza swali hilo.
Sijawahi kukutana naye. Na nilikuwa nawasiliana naye kupitia Facebook. Wiki moja kabla aliomba nimtumie nauli. Nikamtumia nauli. Lakini sasa hivi ni wiki 2 zimeisha. Nikimwambia aje, anadai babake anaumwa sana na tena anaumwa miguu. Nikasema basi kama baba anaumwa basi mimi nimfanyie surprise. Niweze kumuona hata babake na mimi nitafurahi.
Wewe wakati unawasiliana naye alikwambia anaishi mitaa hii?
Ndio, anakaa mtaa huu tena karibu na shule.
Na wakati alipokuambia nitumie wewe pesa, si ndio? Alikwambia bwana tafadhali unaponitumia nitumie ya kutolea.
Ndio.
Na wewe ukatuma.
Nilimtumia.
Ndugu yangu, yaani wewe mtu wa mjini yaani umeingia cha punda. Hapo umeliwa.
Mzee, kwa mazingira haya tunayoishi eneo hili, sisi tunaishi kama familia. Hakuna mtoto yote anaitwa Tina zaidi ya binti yangu huyu hapa. Mtoto Tina ni mmoja tu eneo hili. Sasa sijui huyo Tina alikuwa Tina gani?
Na kweli kabisa Tina ni huyu tu. Yaani mlitaka kunipa pressure sana hapa.
Ngoja mwanangu, hebu mpigie huyo Tina. Mpigie huyo Tina. Maana tumalize huu mzozo. Si ndio mama?
Kitajulikana.
Mpigie simu tuweke sawa.
Ala.
Bwana vipi tena? Unakuja au muda unaenda?
Ndo nasema kama kuna jirani hapa.
Jirani sasa si ana jambo lake na yeye.
Nasemaje kama mmemaliza kulikagua shamba?
Wewe umesema unakuja.
Basi hata jirani yangu hapa mnaweza mkaanza naye
Muda mrefu sasa
mpaka mkimaliza dakika 10 mimi nitakuwa nimefika.
Dakika 10 umesema muda mrefu.
Asante.
Haya. Kumbe mambo yaligongana. Nani, mpigie baba, mpigie mzee. Mpigie huyo Tina. Vipi mzee? Endelea, tumpigie simu.
Hapokei simu.
Sasa unajua rafiki yangu nikwambie kitu. Mimi unavyoniona hapa, nishawahi kumtumia mtu nauli toka Mbeya mwaka mpaka sasa hivi haja sijaonana naye. Hajafika bado mwaka mzima. Toka Mbeya mpaka leo. Hiyo ushapigwa ndugu yangu, ushaliwa.
Bwana. Bwana unaitwa nani?
Unatokea wapi?
Kabila gani wewe?
Umeumia?
Jamani, una hata kitambulisho?
Pole sana mzee.
Asante sana ndugu yangu, usiende, usiende kabisa kuonana nao, watakudhulumu mazao yako yote. Sio watu wazuri wale.
Kwa nini?
Mimi walitaka kuniua, tena walitaka kuniua kwa presha. Hujiulizi au hujioji kwa sababu gani wamekuwa wakikupigia simu mara kwa mara? Kama usingekuwa una umuhimu, yani kama usingekuwa na umuhimu wasingekutafuta. Wanakutafuta kwa sababu wanajua wewe una shamba lenye mazao mazuri kuliko wanakijiji wote hapa. Kwa hiyo watakuongopea tu kwa njia za mikopo, watakutamanisha tamanisha huko, ili mwisho wa siku uingie kwenye mtego wao, na ukiingia kwenye mtego wao umekwisha. Mimi nimejenga kule kijiji cha pili kule, na ndiko nilikuwa naishi. Lakini hivi ninavyokuambia, nimekimbilia huku. Cha ajabu na cha kushangaza, wamenifuata mpaka huku, wananing'ang'aniza mimi nifanye biashara na wao. Mimi nikawaambia siwezi kufanya biashara na nyinyi.
Alafu
Wakaondoka tu kwa hasira. Wakati tulivyokuwa tunajibizana, mimi nikawaambia kwamba mimi sitoweza kufanya biashara na wao, na pia nitamwambia kila mtu katika kijiji hiki, kila mtu asikubali, yani kuwauzia wale mazao. Hiyo kauli kaniponza sana, yani hiyo kauli.
ikawaje?
Baada ya hapo nikaona wamenyanyuka. Nenda kwenye meza pale, mmoja wapo akachukua chai. Katika chai yake nikaona kama kuna vitu anaviweka. Mi sikuzingatia sana. Mi nikawa nafikiria ni jinsi gani nitawasaidia wanakijiji wenzangu kuwafikishia ujumbe. Sasa ghafla nikaona naletewa chai ya vikombe vyote viwili, ila kimoja alikuwa ameshikilia yule jamaa. Mi sikuelewa ni kipi wala cha aina gani ambacho kimewekwa, hivyo vitu vilikuwa vinawekwa, nikiamini ni kile ambacho alichokuwa ameshika yeye. Sasa pale huenda vilikuwa vimebadilishwa.
Mimi sikufahamu hivyo. Kajikuta tu nimekunywa. Baada ya kunywa mara nikaanza kusikia mishipa, misuli ya kichwa inauma sana. Mara nikaanza kuona kizunguzungu. Ikabidi ninyanyuke nitoke ili niweze kurudi nyumbani. Lakini
Kwa nini ulikimbilia huko?
huku nimefika niliwasikia wakizungumza kwamba kuna mtu mwingine ambaye wanahitaji kufanya naye biashara. Na anaitwa Baba Olivia. Nilihisi tu kwamba itakuwa ni wewe. Ni wewe kabisa.
Pole sana.
Asante.
Asante mama. Ay. Asante.
Karibu.
Asante. Basi mimi ngoja niwaache. Olivia, kuna kitu nataka nikwambie. Kuanzia kesho itabidi uwe unaenda mwenyewe shule. Sawa?
Kwa nini mwalimu?
Kwa sababu mimi nitakuwa ninachelewa. Sasa kama mimi nikiwa nachelewa, wewe hupaswi kuchelewa. Na ukichelewa utachapwa.
Afu mimi nimemwambia leo, nimemwambia kwamba bwana, ule mchezo wa kushuka kwako, afu ashuke toke kule aje yeye apandishe shule.
Hapana mwalimu, tulikuwa tunamsaidia mtu.
Na wewe ulibaki kidogo tu uchapwe.
Nani anamchapa mwanangu?
Hata kama unataka mwanao asichapwe, mpeleke shule za international huko za kizungu. Haya jamani.
Peleka naye.
Haya, asante kwa chakula.
Karibu.
Hey, Mambo, do you live here?
Oh, poa. Yes, that why it was very easy to know where the hospital is. Why?
Ah, and is that your daughter?
Yes, she is.
Hey, how are you, Mambo?
Salimia.
Poa, shikamoo.
I'm good. What's your name?
Tina.
Yes, Tina.
Tina. Mi naitwa Lara.
Yeah.
Nice to meet you. Well, thank you for helping me out the other day.
Okay, thank you.
And Tina, karibu kwangu, sawa? I have to go.
Oh, karibu sana.
Thank you. Bye.
Okay, see you around.
Thank you.
All right.
Babu, mbona una furaha sana?
Wewe acha tu mwanangu. Wewe acha tu.
Baba, mbona unasoma gazeti la zamani?
Lakini habari zake ni za kweli.
Gazeti ni la zamani.
Kitu gani kinakufanya ununue gazeti?
Kwa nini tunanunua gazeti? Si gazeti?
Kitu kinakufanya ununue gazeti ni habari zake.
Najua.
Sasa kwa nini unauliza muda wote?
Nataka tu nijue utasema nini.
Hujui.
Najua.
Mimi nakujua, ungekuwa unajua wewe upo hivyo.
Najua.
Ni kweli. Lakini gazeti hata likiwa la zamani, kama lina habari nzuri na za kweli, hata likaa miaka mingapi utalisoma tena.
Mbona watu wanasema mtu kuoa mtu mwenye watoto ni sana kununua gazeti la jioni?
Wewe umepata wapi maneno hayo? Umemsikia nani anasema hivyo? Mbona unaongea maneno ya ovyo?
Kwa nini?
Kwanza kabisa hutakiwi kuzungumza maneno hayo. Wewe ni mwanamke. Of course kwa sasa hivi ni msichana, lakini baadaye utakuwa mama. Kwa hiyo unatakiwa kuheshimu kila msichana.
Kwani mimi nimekosea kusema mwanamke tu?
Wanawake wote ni sawa, aliyezaa na asiyezaa, hata yule mwenye watoto 20, hao wana heshima sawa. Wewe inatakiwa uwe upande wa wanawake kwa sababu lazima uwe mtetezi wa wanawake duniani, sawa? Kwanza ni busara na ni heshima kubwa sana wanawake kuzaa. Kama wasingezaa, maana yake sisi leo tusingekuwepo hapa. Sisi tunawaheshimu wanawake wote na kuwapa heshima moja, wenye watoto na hata wasiokuwa na watoto.
Baba, ulisema kama hata gazeti likiwa zuri linaweza kukaa hata miaka ukalisoma tena.
Hautakiwi kuzungumza maneno ya namna hiyo. Unaonekana mropokaji. Na mtu ukionekana mropokaji unakosa heshima. Hata wewe siku moja utakuwa mama.
Sitaki.
Hata wenzako wakiwa katika umri kama huo walikataa.
Sitaki.
Lakini sawa, una haki ya kuchagua pia. Wacha ukue tuone.
Sitaki, sitaki. Sitaki.
Karibu. Karibu chai.
Asante.
Mbona soma weekend?
Baba, wewe unataka mimi nisomage weekend.
Wenzako tunaenda kuogelea.
Baba, naomba niende kaogelee.
Kwani mimi ndo naenda?
Na mimi nije?
Ndio maana nimekuja kukuambia. Twende.
Unaenda wapi?
Naenda kuchukua nguo.
Umemaliza homework?
Nitamalizia baadaye.
Kama hujamaliza homework hakuna kwenda sehemu yoyote.
Jamani.
Nisikilize. Hakikisha unamaliza homework yako ndio unafanya jambo jipya. Lakini kama hujamaliza homework usijitetee. Hauwezi, mpe Tina akusaidie.
Hata sizijui.
Hesabu zenyewe ngumu.
Sababu sio ngumu. Ni watu tu wamejiwekea mtazamo wa kwamba hesabu ngumu, lakini hesabu sio ngumu.
Watu wote duniani wanasema hesabu ngumu. Peke yako ndio unasema hesabu nyepesi.
Dunia gani?
Kwenye movie.
Olivia, dunia nzima ikishindwa naamini wewe unaweza. Asikwambie mtu kwa sababu yeye ameshindwa akwambie na wewe umeshindwa. Kila mmoja na njia yake ya kufanya.
Lakini hesabu nyingi zina njia moja.
Hesabu sio ngumu. Hesabu ukitaka kuziweza vizuri, zifanye katika mzunguko wako wa maisha. Sawa?
Kama
Kwa mfano ukiwa darasani na maswali yakitoka, unabidi uyalinganishe na maisha yako kila siku. Kwa mfano, tufanye hesabu za treni kutoka Dar kwenda Mbeya. Kutoka Dar kwenda Mbeya, treni itatembea kilomita 560 kwa masaa mawili kwa kilomita 80. Lakini kutoka Dar kwenda Moshi ni masaa 7 kilomita 600. Sawa sawa, kwa kilomita 80. Sasa ndani ya lisaa moja itatumia kilomita ngapi?
Baba, kama mimi nishawahi kupanda treni?
Ndio maana nakwambia, kwa sababu hiyo inabidi ushirikishe hesabu kwa kila unachokifanya katika maisha yako.
Ndio, nitajaribu.
Usiseme utajaribu, niambie naweza, niambie nafanya. Umezaliwa kushinda mwanangu.
Kweli baba?
Mimi siri yangu kubwa sana iliyofanya niziweze hesabu niliziweka katika maisha yangu. Tina, mbona unapiga kelele? Acha hiyo simu.
Na mimi nitatumia.
Kwa hiyo unaniambia nitaitumia kwa sababu nitaka kuondoka.
Baba, nitafanya hivyo kwa sababu hukuwahi kuniambia.
Hata wewe pia hukuwahi kuniuliza. Haya, jiandae uondoke na mwenzako.
Oyo.
Karibuni.
Oh, asante sana. Habari za toka jana.
Ah, ovyo kabisa. Kijiji kizima tulidhani huyu dada alikuwa anaongea Kiingereza kidogo, ila hamna kitu.
Dogo, nenda kalete kile kiroba pale kwenye gari. Sasa mbona huwa namuona anaongea ongea na wenzake?
Hamna. Dada anaongeaga kilewa. Jana kila tukiongea hatuelewani. Hey, mwisho nikaamua kumpiga pochi yake, maana alikuwa anakunywa soda yangu bure tu.
Ui, kwa hiyo kwenye pochi ulikuta shilingi ngapi?
Shingapi? Hamna kitu. Lakini vitu zimejaa bana. Hivyo.
Bwana, unajua hata sisi tunapata changamoto sana. Kila mtu tunayempigia simu kwa ajili ya appointment anasema yuko busy.
Eti huyo hapa
Hey.
anasema leo hatakuwepo, anakwenda kwenye kikao cha kina mama.
Huyu dada msanii sana.